Speaker, there's something I want to say here.
Wewe ni get the information. You can never be ruled by a book, but
We all belong this country. We all belong this country, and our nation is ruled by the rule of law. Our country is not a banana country. Na kila mtu anajua chenye kinaendelea hapa Kenya kisiasa. Mr. Speaker. Mimi kuna maswali najiuliza from these two gentlemen, the so-called Gachagua and the other gentleman by the name Muturi. Mr. Speaker. Muturi has been the Speaker of the National Assembly for over 10 years under Uhuru Kenyatta. Gachagua has been the MP for Mathira for about 5 years, Mr. Speaker. The same Muturi has been given a very big portfolio, Mr. Speaker, as the Attorney General of the Republic of Kenya, Mr. Speaker. Leo hii mimi nashangaa kwamba yeye anatuambia kwamba he want to tell us the truth about what's happening at State House, Mr. Speaker. Ani leo hii Muturi anajitokeza kabisa kwa media. He can call social media wanahabari, anataka kuambia kwamba kuna uozo katika State House, Mr. Speaker. I want us to ask the people of Kenya and more so who Mr. Muturi. Ani Muturi amekula karibu miaka 3 akikula mshahara ya walipa ushuru wa Kenya akijua kwamba kuna uozo State House under William Samoei Ruto na akanyamazia kabisa mpaka leo hii wakati tumemsukuma atoke nje ya serikali, anataka kutuambia ukweli kuhusu William Samoei Ruto. Is he honest enough? That's number one. Number two, amesema kwamba William Samoei Ruto alimuita akitaka kumshurutisha asign mabilioni ya pesa ingie kwa mfuko ya rais, Mr. Speaker. Na ule mtu mwenye alitumwa aenda assign at the State House Lodge alikataa, na tumemuuliza, akaulizwa na wanahabari akuja mtaje ni nani huyo, anasema anangojea huyo mtu aretire kwanza ndio amtaje jina lake. Honestly, the people of Kenya, wewe unataka kuniambia mahali penye umekaa you are listening to Mr. Muturi na unamsikiza vizuri? Yaani Mkenya yeyote yule mwenye ako kwa hii digital ya saa hii na hii generation tuko saa hii, Muturi anaweza kudanganya kwamba ati mtu alitumwa na rais aende aside na anamjua. Sasa kama anamjua na ameshatangaza, William Samoei Ruto amjui huyu mtu, na William Samoei Ruto ndiye alimtuma aambie Muturi kwamba asaini mabilioni ya pesa iende kwa mfuko yake. Therefore, huyu mtu hatafutwa kazi na William Samoei Ruto. Honestly, Muturi should stop lying to the people of Kenya. He should stop kudanganya Wakenya na tumerefuka, hataki kudanganywa hapa Kenya. Yeye amekula mshahara miaka yote na imekuwa ikiingia kwa mfuko wake. Anataka kutuambia kwamba William Samoei Ruto ni mfisadi, William Samoei Ruto ni muuaji, na yeye alikuwa mtu wa kwanza akitembea na William Samoei Ruto akimtafutia kura, akiambia kwamba tupigie William Samoei Ruto kura. Leo hii anatuambia kwamba William Samoei Ruto ni mtu mbaya. Honestly, Wakenya nataka kuwauliza kabisa, watu kama Wamunyoro, huyu Gachagua amekuwa akitembea akipigia William Samoei Ruto debe. Yeye amefrustrate Raila Amolo Odinga wakati alikuwa kwa serikali ya last time, Mr. Speaker. Tusemezane ukweli. Yeye akisema kwamba ameweka mitego State House, Raila Odinga hawezi ingia pale State House. Leo hii anatuambia kwamba William Samoei Ruto ni mtu mbaya, ni mtu mwenye hana maendeleo, ni mtu mwenye hana agenda hii nchi. Yeye alikuwa anapigania the agenda za serikali na manifesto ya Kenya Kwanza akisema kwamba we vote for William Samoei Ruto. Is he honest enough to what he's telling us? Tata tumwambie ukweli na ukweli tupu tukiwa mahali hapa. Hawezi kudanganya Wakenya na mahali pa kudanganya Wakenya iliisha kitambo. Sisi tunajua je kinaendelea. Time ikifika, we are going to have a scorecard for William Samoei Ruto. Kama William Samoei Ruto atakuwa amefanya kazi yake, we are going to vote in him again for the next 5 years. Kama William Samoei Ruto atakuwa anafanya kazi yake, atamwambia my brother, can you go home and do farming? And William Samoei Ruto is very much ready for that. Sio kuja kudanganywa na watu wako hapa wakitafuta umaarufu ya Wakenya na kudanganya Wakenya. Kwa hivyo nataka kuambia Wamunyoro aache kudanganya Wakenya na propaganda za uongo. We are tired of propaganda zake. And I want to tell my party leader William Samoei Ruto, can you stop wasting time kusikiza mtu kama huyu?
Can you focus your agenda for the people of Kenya who elected you? We never elected Gachagua. We elected you as the president of the Republic of Kenya to lead us for the next 10 years. For the next 10 years, and I mean 10 years, not 5 years. Kwa hivyo Gachagua mpatie nafasi yake akae kando, yeye hana uongozi wote hapa Kenya. Why you listening to him? Why you listening to a person like Muturi? Muturi hana chochote hapa Kenya. Kwa hivyo wacha apige maneno yake and they have all the right. Wacha watembee mahali popote penye wanataka kutembea and let them do what they want to do. Nobody can vote for them. Nobody can listen to them. Wakenya saizi wamerevuka, wanajua who's telling them the truth and who's lying to them. Kwa hivyo wanataka kuambia wakina Wamunyoro and the Muturi kwamba they come very clear, watafute kura vizuri Mount Kenya polepole na wache kutumia jina la serikali kwa kuchafua jina, and yet mali ambayo wako nayo ni mali ya Wakenya. Juzi ameambiwa kwamba walinzi wake wametolewa. Amekuwa mtu wa kwanza kulia kwamba anasema, and still referring to the Constitution of Kenya, anasema kwamba he has been the Speaker of the National Assembly for 10 years. He has the right to be secured. Very fine, Muturi, umesema hivyo. Umekuwa Speaker wa National Assembly for 10 years, sikatai. Kwa hivyo, do you have the right to criticize the government you have been serving and the same same government to give you the security? Can you stop lying to the people of Kenya na uambie wa Kenya ukweli, wacha kuwapatia propaganda ambazo hazina maana? Thank you.
Revealing it. Why could he reveal it from the onset? It means he was part and parcel of the indictment. He was part and parcel of the indictment. And number one is part and parcel of the tyrant. Because, Mr. Speaker, we cannot wait. For now, we have a deal with you. And when the deal went sour is when I give the secret. It's not and void, it's useless. It won't help us. Why could he come up as a leader who understands leadership prowess, who understands acumen? Why couldn't he stand up that day atuambie, no, Mr. President, you are forcing me to sign this thing, yet he was in the office. Mr. Speaker, we cannot tolerate impunity in this. Mr. Speaker, I think he's talking about the fire tragedy, the burning of the Kiambaa Church. Mr. Speaker, let me put it crystal clear. I refer you to a book written by somebody called Peter Mbuthia. It's called Scar of the Nation. I want you to Google that book. Read that story. Stop blaming Ruto for your aimless failing to do the research. Mr. Speaker, Google, inaitwa Scar of the Nation. Google that book. Imeandikwa na Peter Mbuthia.
Wacha niambie.
Mr. Speaker, we will not be here, Mr. Speaker, to tolerate something which is not true unless we want impunity to carry on. I am here. I'm against burning of the church. And I'm against youth storming the church because church is a holy place. I'm against impunity, Mr. Speaker, and I'm against violence. Mark my words right. But I stand here firmly to defend Ruto on this. Go read a book called Scar of the Nation by Peter Mbuthia. You are going to get the whole story. I rest my case, Mr. Speaker. Leader through your prerogative. Afafanue kwa kinagaubaga. Why is he telling us those secrets now?
Asante sana. Umejua huyu jamaa ni Gen Z na hiyo kizungu ni kubwa zaidi. So mimi nitamsaidia kidogo vile mimi najua. Mimi nataka niambie, anaitwa Ngodha tena. Ngodha tena kitu ambaye amesema, ukisema kitu sema kiundani. Sema kiundani ili ukweli pia iko, because alikuwa kwa serikali hakuwa anatoa hizo vitu. Sasa hii amefanya nini? Ameanza kutoa. Wakati alikuwa kwa serikali, kwa nini alinyamaza? Na sasa anaongea nini? Hiyo ndio I think ni hivyo.
Okay, wakati Muturi alikuwa ndani angeweza kutoboka because pale hivyo alikuwa anaona watamumalo. Waliona watamumalo. Walikuwa wamumalo. Wachani tubonge ukweli. We hata ukiwa ndani ya gava we mwenyewe uko pale juu ya kichela yako bado, lakini ule msee anataka kukumada, utafanya nini kwanza? Si utoke penye yako ukuja hapa nje? Ama nimesha kujibu swali yako sasa. Mimi wacha niendelee niwaambie, Muturi He has a right to do what he's doing. Lakini nani, Ruto bado anamfuata mpaka kwenye hapo. Alishamtoa kwa gava, lakini bado anamtrace mpaka kwenye hapo. Na Muturi ako kwake. Hizo ndio vitu zenye huyu msee anamjaribu kumaliza nazo. Wachana Muturi aendelee kuongea. Let Muturi aendelee kuongea tu. Aendelee kubonga kitu yenye ako nayo. Hizo ndio vitu zenye Muturi tunakupatia on this opposition side. Endelea kuongea ukweli. Mkiona Gachagua na by the way Muturi, trust kwenye nani Gachagua hapo. Muungane pamoja. Wachananga kutoboa siri ukiwa huku kona, mwingine ako ile kona. Kujeni muungane mkuwe pamoja, mkuwe mnatoboa siri mkiwa pamoja. Na alafu hii kitu ingine sijui ati mnauliza Ndindi Nyoro na Gachagua nani anaweza kuwa kingmaker. Pale hivyo Ndindi Nyoro is still a kid kwa Gachagua. Wachaneni Gachagua. Gachagua ndio kaa kingmaker wa Central. Hiyo ni already kila mtu anajua saizi penye umekuwa. Gachagua mnaona game yake penye imefika. Angalia game ya Gachagua vizuri. Na uangalie ya Ndindi. Ndindi yake iko low. Ndindi yake ni yenye inakuja una future. Si ya saa hii. Hatuwezi ongelea saa hizi mambo ya Ndindi. Wachaneni tuongelee mambo ya Gachagua. Gachagua mtu mwenye tunajua hata akienda apigwa na magunzi kuna wase wanaweza bonga juu yake. Saizi Ndindi akienda pale hivyo amalizwe, nani atabonga story yake? Na mnasikia Ndindi hata tuliona ni kani project ililetwa. Ndindi was a project to Ruto. Venye Ruto alikuja akatuambia ati anamfundisha kisiasa. Na hata ndio nashangaa alikuwa anamfundishaje kisiasa. Tuongeeni kitu moja, Ndindi is a project. Wachaneni kingmaker wa Central ni mmoja tu. Na huyo ni Gachagua. Hakuna mtu mwingine. Na tunasema wachaneni Gachagua aendelee. Na Ruto, achani nikuambie, umeamua kuwinda Gachagua, sisi ndio tutakuwinda vizuri. Tulikuachilia ukuje Central ukakuja vizuri. Hii Nairobi sijui ni kanisa gani utaenda. Hiyo kanisa hata sisi tuko na proud, tukuje tukupige. Venye ulifanyia watu wetu Nakuru. Saizi the same way bado unafuata Gachagua. Ulichoma mpaka mtoto. Mtoto alichomewa huko kwa hiyo church. Alirudisha nguo ndani in 2007. Na wewe ndio ulikuwa kosi ya hiyo mtoto. Ruto. Ni high time tukuambie ukweli, hatutakuficha. Wacha kutumia watoto waende kupiga Ruto au waende wapige Gachagua. Ni high time ujue hata utazega, hatutakunaku. Sisi hatukunaku. Tebu tuambie cha chenye utakuwa utajua hata sisi majenzi wenye tuko na akili timamu, wenye hatuvuti bangi, wenye hatuendi kuvuta bangi, wenye wanatumika vibaya. Sisi ni wenye tuko na akili timamu na tunajielewa. Tuambie kanisa yenye utakuwa na unaona tutakuja na maubaya na mpaka uzege na tutakunaku. Naitwa Kagikuyu siku zote.
Mr. Speaker, point of clarification, if you allow me.
Come and clarify.
Wacha tu aende.
If you allow me, Mr. Speaker.